My name, I'm called Saokeo Emmanuel. This is Kilifi County. We as youths today, we are mourning many of us who have died, especially countrywide. As we speak here in Malindi right now, we are totally distressed by the government action over what they have been doing to us. We have been cheated in the previous regime and we voted to this regime thinking that we will be considered. But today what we have seen, we have totally been neglected because they think that is the norm and that is the trend they want to do with us. We are unhappy because everything, especially the bill that is going on, we are not happy with this because there is nothing that is including the desire and the agenda of the youth of the Kenya at large. And we cannot continue under this kind of norm. We are tired and we are saying we as the Gen Z, we are not happy for it. We will stand firm. We will never be chaotic, but stand for our rights because we are citizens who know what is right and what is wrong.
My name is Peter Pogba, a resident here in Malindi. We've come together, we've marched all the way from Naivas Ngala, via all the other routes up to this particular place where we are just at the main entrance of the area DCC. Our hours today was just to mourn for the departed souls of our young people, the Generation Z. We have lost them in the parliament, and we have also lost other members who are not part of the Gen Z, but have become innocent victims of this mistreatment that has been released by the government, especially in Githurai 44 and 45. We are really sorry for the loss, and we want to send a message to our president that we are just young people with better vision for this country. We are unarmed. We are not carrying any weapons, as you can see here around. Everyone can raise his or her hand to show that we are harmless people. We are just raising our voices.
Kwa majina naitwa Maria Dickson, mimi ni mkazi wa Malindi na leo tumejitokeza kama vijana kwa lengo la kuandamana kuomboleza wale wenzetu waliopoteza uhai. Sikuwa na sababu wala sijaona sababu ya wao kupoteza uhai kwa sababu tulikuwa tuna exercise kama rights zetu kama mayouths kulingana na hiyo bili yenye iko huko mbele yetu. Bili yenyewe hatujaona kama iko na maana kwetu, especially sisi wamama kama wasichana. Tumeongezewa mpaka pads zetu zile sanitary zenye tunatumia tukiwa katika hedhi, ambalo pia ni jambo la kusikitisha. Leo tumetoka kwa amani, kama unaona wengine tumekuwa tumeziba midomo, hatukuwa na fujo, tumekuja kwa amani kama wananchi wa Kenya. Tunaipenda nchi yetu na tunaomba rais aweze kutusikiliza, asisubiri mpaka damu imwagike ndio aweze kuongea.
Hello, my name is Edna, and today's demonstrations were so peaceful. So what we want is that the condolences of who have gone, like our fellow comrades, it's peace. Thank you.
My name is Clarice, and I'm just here on behalf of the Malindi youth. Thank you so much for, you've done a great job. Thank you so much for the unity. And we thank God that we've had peaceful demonstrations in Malindi, and let's aim higher every day, and let's help each other in each and everything. Let's have the same unity and come again in 2027. We as Malindi youth, most of us are aiming to be in politics, and I will urge all Malindi youth, all Kilifi County youth, for us to have unity and help each other so that we can make Kenya a peaceful country, and let's streamline everything in our possible ways. Thank you so much.
Sawa, langu ni kuongezea tu kwamba Malindi tunategemea watalii. Malindi fujo hatutaki, lakini tumeonyesha pia tuko pamoja na wenzetu. Kwa pamoja sauti ni hiyo hiyo, tuko pamoja na wenzetu, lakini hamna fujo, tushirikiane na wale maaskari watulinde tukifanya maandamano ya amani. Hakuna uharibifu wa mali umefanyika, na hiyo ndio inafaa. So tuna advise my youths Kenya mzima, usije ukaribu kitu ya mtu. Hiyo tu ndo letu. Sasa sisi ni maandamano ya amani, hatuna story mingi, na kwamba maandamano ya amani Malindi ndio kipaumbele, ndio watalii waweze kutoka sehemu zingine za Kenya mahali hakuna amani waje Malindi, kwa sababu hiyo ndio kitegemeo ya uchumi wetu. Asante.
So kwa hivyo tumekuwa na maandamano ya amani leo, you can see we are harmless. Tumekuwa na maandamano ya amani.
So na tunasema Gen Z Kenya mzima, sisi wote tuweze kuungana, tuungane pamoja to fight against impunity, against misdeeds of the government. So kwa hivyo Wakenya.
Tuchukue ID cards, tuchukue voters card, tu vote in wale leaders wenye watatuserve. Tumeweza kuona ile impact ya 2022 venye imeweza kufanya wale leaders wenye tuliwachagua na ile manifesto yao, lakini kufikia sasa bado hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kufanya. So 2027 guys, tujitokeze kwa wingi, tuchukue voters card, tuchukue ID, tuweze kuvote in wale leaders wenye tunataka na ambao watatuserve vizuri.
So mimi ningependa kuwashukuru nyote mliotokea leo, na ilikuwa muhimu kwetu sisi vijana ili kumourn ama kujifariji kwa sababu wenzetu walifariki kwa sababu ya kuingia parliament. Kwa hivyo baada ya hiyo tuliweza kusucceed ama we succeeded with what we wanted as Gen Zs. And the possibly thing was the bill to be rejected, right? And it was withdrawn by the president. So we want to thank the president. We want to thank the Gen Zs because it is important for us. Therefore, right now we are done with what we were supposed to do today. Without many ado, ama further ado, ningependa nipishe mwenzangu ili pia yeye aseme moja mbili, alafu tufunge.
Tunapomalizia, neno moja tu kwa rais. We know that alirudisha mswada ama bill katika parliament. Now we are back to Wetangula and his team. Wale walisema yes, wale walisema no. Na wale alileta bill. There's the process ya withdraw bill. Rais unajua hawezi withdraw bill. Amerudisha parliament to be withdrawn. We understand parliament iko recess mpaka tarehe 23. Whatever will happen might happen, but we are saying that bill must be removed, withdrawn by the one that brought it. Yule yule alileta bill kwa njia yote ile, bunge ile bill ikatalie mbali, itupilie mbali, tutatumia previous year au mengine tutaendelea nayo. Kwa watu wa Malindi, asanteni kwa amani tulioweka, asanteni sana.